Kubeti. Umeona bana, ni kubeti. Na kubeti mkeka unaweza ukachanika au katiki. Kwa hiyo waombe itiki, lakini uwezo kuniaminisha kwamba sasa hivi kwamba ni wachezaji watafanya vizuri mpaka wazoe mazingira tuwaone.
Hamjashtuka lakini mitaa ya Msimbazi huko.
Utashtuka vipi kitu? Uwezo ukashtuka kitu mpaka ukione. Ujio wa Libasse, ujio wa Ura. Walikuja kimya kimya. Lakini kwenye mazoezi tuliambiwa kuna wachezaji wawili hao ni hatari. Kwa hiyo mpaka tuwaone kwenye mfumo wa mwalimu.
Lakini lile jumba la Sheikh linazungumza kitu lile.
Sisi hatuangalie mambo kama yale. Jumba lisaidii chochote.
Amekwenda hewani.
Hewani sio tatizo. Mbona mwalimu wetu naye kaenda hewani?
Wanakuambia tarehe 12 mabeki wafanye kazi kweli kweli.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani issue nzima kinachotakiwa ni kwamba mchezaji mwenyewe atuonyeshe kile kilichomleta, sio umbo. Mambo ya kuhadisiana kwenye mtandao ni jambo lingine na kujikiri kwenye mpira ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi wana Simba hatuwezi kuogopa eti kwa sababu eti wamesajili mchezaji kutoka Ufaransa. Alikuja kutoka Ufaransa mwingine ligi 1 na ilimshinda ligi hapa. Kwa hiyo sisi tunachotarajia kwamba wachezaji wao ambao Yanga wamewasajili wanaonekana kwamba wana majina makubwa, lakini watupe kitu.
Kwa hiyo una imani ya kwamba wanaweza wakafeli.
Kwani wasifeli? Sisi tuna mifano kwamba kuna wachezaji wakubwa walikuja wakafeli. Kwa hiyo inaweza kafeli.
Lakini wao wanakuambia engineer akipanda ndege kumfuata mtu haiwezekani.
Unajua unarudia swali lile lile ndugu yangu.
Kwa Okello ilikuwa hivyo hivyo.
Unarudia swali lile lile. Swali lako unalorudia wewe la kusema engineer eti kaleta watu vipande. Sasa vipande vinahusiana nini na mpira? Yaani wewe jibu, mimi nikusaidia sasa kuuliza swali sasa. Mchungaji, Yanga ameleta wachezaji watatu, unaoneje? Sifa, mchezaji mmoja katoka Ufaransa, mwingine katoka Komoro, tena kacheza kombe la dunia.
Yule Sheikh lakini wanamwagia maua kweli kweli.
Ndio nakuuliza sasa, mimi ndo hapo ndo kama unaniza mimi. Wewe unashindwa kuniuliza ujue swali ujue. Wewe unasema tu kwa vipande, injinia kapanda ndege. Mbona ndege ndio nini? Niulize swali la msingi. Swali la msingi ndio ile nakurekebisha mimi sasa. Mimi ndo kama sasa umeniuliza mimi najijibu mimi mwenyewe.
Lakini unaonaje wewe? Unaonaje?
Ndio hilo kwa uniulize ndio kaanza na mmoja sasa. Huyu alitoka Komoro kwa jinsi alivyo aje update mazingira ya Tanzania na ligi yetu. Akikliki tutasema kweli mchezaji mzuri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Aliyetoka Ufaransa aje adapt na mazingira ya hapa, aendane na mfumo wa mwalimu.
Sawa sawa.
Kuna vitu hivi vitatu: mazingira, je, ataingia katika mfumo wa mwalimu?
Tatu.
Tatu, atazoea hali halisi ya hapa. Vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Kuna mwingine anaweza kazoea mwishoni kama alivyokuwa Okello.
Sawa sawa.
Okello kaja kazoea ligi dakika za mwisho. Mwanzoni akasema huyu ndio tulikuwa tunamuona yuko bypass kweli ndio huyu. Umeona? Lakini dakika za mwisho kaleta kitu, kaonekana.
Lakini watu wasitishike na lile jumba.
Hayo achana nayo mambo ya majumba, sio kapanda ndege. Kinachotakiwa hapo ni uwezo wa mchezaji.
Sawa sawa.
Nakumbuka hapo unashindanishwa namba na kuna wengine hapa hapa wanataka namba hiyo hiyo.
Ndio.
Sio, umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo hawa wachezaji waliokuja tuwape muda. Muda ndio utakaosema.
Wananchi wasijimalize.
Sasa unaposema eti hiyo tarehe 12, sasa hiyo hao unawahoji washabiki wa kawaida. Mimi nishavuka huko.
Jana wameanza kutamba jana.
Mimi nishavuka huko. Mimi nazungumzia kitu halisia. Mpaka tuwaone wachezaji waadapt na hali mazingira ya Tanzania, aingie katika mfumo wa mwalimu, alafu atupe kitu. Hakuna mtu atakayekataa.
Wanasema bado wawili hawajashuka.
Sawa, hata kija 20, lakini issue nzima waje watuonyeshe kitu.
Sawa sawa.
Tutasema naam. Wakina Mayele watuonyesha kitu, wakina Aucho watuonyesha kitu. Huyu aliondoka juzi, huyu ambaye huyu Aziz Ki alituonyesha kitu. Kuna mtu anamkataa Aziz Ki?
Hayupo.
Huwezi. Kwa hiyo kama watakuja tuonyesha kitu, tutawakubali. Ila sasa hivi siwezi nikasifia eti ni mzuri wakati bado sijamuona.
Kwa mchungaji unasubiri mpaka uwaone kwanza.
Mpaka nione mimi kama Tomaso, mpaka niingize vidole kwenye nani nijue kweli kweli hapa alipigwa mshale. Lakini ukiniambia eti hivi hivi eti wale wazuri, wale wazuri, wewe. Na mifano ninayo.
Haiwezekani.
Nimeona wachezaji kabisa wamekuja wakubwa hapa wamefeli.
Hawezi kuingia chaka.
Haiwezekani. Kitu kama hicho hakipo. Hata huyu Dumbia huyu aje amchallenge Sele.
Huko ndo nilikuwa nakuja sasa.
Amchallenge Sele na tumuone anafunga mechi kubwa, anatupa kitu, ndio tutasema kwamba ni mchezaji mzuri.
Kwa
Ila kwa sasa hivi bado tunasema namba moja ni Sele.
bado hauna imani ya moja kwa moja.
Si mpaka nimuone Sele, nimemwona, ndio maana nasema mchezaji mzuri. Libasse nimemwona, Oura nimemwona, kwamba ni wachezaji wakubwa, si umeelewa? Na kitu kingine ambacho watu hawajajua, Simba anaanzia pale alipoishia, si umeelewa?
Sawa sawa.
Mwalimu wa Simba ni yule yule, wachezaji wa Simba ni wale wale. Kwa hiyo kinachofanyika, Simba anaenda kuanzia pale alifanyaje, alipoishia. Kwa hiyo ndio maana tunakupa sababu kwamba Simba atafanya vizuri kwa sababu wachezaji wamekaa pamoja kwa muda mrefu. Libasse yule yule, Kibisawala yule yule, Chama ni yule yule, nani Sele ni yule yule, Oura ni yule yule. Kwa hiyo kinachofanywa hapa ni kujazia nyama tu. Zetu kama ndo wanaanza moja. Ndio maana nakupa sababu kwamba wachezaji walio wengi ndani ya Simba Sports Club Ni wale wale. Kwa hiyo tunaipa nafasi Simba mwaka kesho kuchukua makombe yote kwa sababu wachezaji ni wale wale.
Kwa hiyo Yanga ni kama kuna namna fulani wanaanza upya hivi.
Kumbe ushaanza kunielewa. Yaani Yanga kuna anguko la wachezaji waliokuja ambao hawakukliki. Kwa hiyo ikabidi wasajili wachezaji wengi kwa sababu Simba anaweza akatembea na hawa hawa ambao wamecheza mwaka jana ambao ni wa moto. Umeelewa? Ndio maana mimi nilienda mbali nikamwambia wenzangu kwamba kitendo cha mwalimu kumbakisha Kasali, aliona mbali kwamba unaweza kumchukua Kamara ambaye amekaa benchi muda mwingi, alikuwa injury muda mwingi, akashindwa kurudi katika ubora, ikachukua muda mrefu. Afadhali utembee na huyu tayari ni wa moto. Umeelewa? Simba wachezaji wote ni wa moto, wale wale waliocheza ligi iliyoisha ndio wao unao waona. Yanga inachofanyika ni kama anaanza na kocha mpya.
Lakini kwenye hoja yako hiyo wanasema ya kwamba hata msimu uliopita walikuwa wako unga na walikuwa na maingizo ya wachezaji wengi.
Kwani Yanga alituzidi wapi? Yanga alituzidi misimu yote ni kwamba wachezaji wao walikaa muda mrefu. Umeelewa? Sisi tulikuwa tunakuwa na maingizo mapya kila siku. Umeona? Ndio maana safari hii viongozi wa Simba wakaambiwa wasiwauze Libasi na nani? Na Oura. Umeona? Mawinga hao wamesumbua ligi yetu, msiwauze. Simba wakaenda mbali zaidi, wakaenda kumchukua Kevin Nation, ambayo wewe unamchukulia kawaida kwa sababu amecheza Pamba.
Naftali.
Umeelewa? Lakini ni bonge la mchezaji. Simba wakaenda mbali zaidi, wakaenda kumchukua nani? Chilambo, ambao kwa jicho la mwalimu alimuona ni beki bora. Simba wakaenda mbali zaidi, wakamchukua huyu kijana nani? Huyu nani huyo? Anaitwa nani? Captain. Captain wa Coastal Union. Umeona?
Bakari Msimu.
Bakari Msimu. Akaja tena Simba. Kwa hiyo wachezaji ambao walisumbua kwenye ligi ndio Simba leo wachukua, ambao wewe unaweza kuchukulia ni wa kawaida. Hapana, ni wachezaji wakubwa, maana walikuwa kwenye ligi namba 4 namba 6 kwa ubora barani Afrika, ambao wameleta ushindani mbele ya nini? Ya maprofessional. Hiyo nataka unielewe sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama waleta usumbufu akiwa Pamba, kama waleta usumbufu akiwa Coast, Simba akadokoa kule akachukua akaleta wapi ndani ya Simba, akaongezea na hao ambao walikuwa bora kwenye msimu uliopita. Ndio maana tunawaambia tena Simba atachukua makombe yote msimu unaofuata.
Kwa wananchi wana kitu cha kujifunza hapa juu ya ambacho umekizungumza kuhusu usajili ambao wao wanaamini ya kwamba wachezaji waliokuja na profile.
Bwana, wewe umenielewa vizuri sana. Kocha wa Simba wa Yanga ili amzoe Mwamnyeto mechi tatu. Umeelewa? Kwa sababu mwalimu atakuja na mfumo wake. Umeona? Huo mfumo mpaka Mwamnyeto auzoee. Huo mfumo mpaka auzoee jamaa aliyekuja kutoka wapi sijui. Ligi ishafika nusu. Kwa hiyo wanakuja kuwaka ligi mwishoni. Wewe si unanielewaga hiyo unapozungumza.
Na kusoma mchungaji.
Wewe uko hapa, uko hapa.
Na kusoma hapa.
Yaani inaonekana kwamba mwalimu wa Yanga Afrika atakuja na mfumo wake. Sasa mfumo wake kuna wengine watauelewa, wengine watachukua muda kuuelewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itachukua muda. Simba kilichoishia mwaka jana ndio anachoendeleza.
Okay.
Oura akisimama hapa anajua Kibisawala anasema vile. Kibisawala akisimama hapa anajua Chama nimpe vipi. Kwa sababu tayari washazoeana msimu.
Kwa hiyo nafasi kubwa unampa mnyama kutokana.
Ndio maana nakupa sababu za kifakti za kimpira.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Hao wanaoletwa inawezekana ni wazuri, lakini je, wataadapt kwa muda, kwa haraka haraka waingie katika mfumo wa mwalimu ambaye ni mpya naye. Sasa mwalimu mwenyewe anaanza kushangaa uwanja. Akaenda Sokoine na itakuwa ni shida kwamba hii ndio Mbeya. Na kama ni Mbeya viwanja vyenyewe viko hivi. Kumbuka mwalimu wa Simba alivyoanza naye alianza kwa shida. Si umeona? Lakini mwisho wa siku kaja kazoea.
Mchungaji, darasa umelitoa mambo ya uchambuzi kidogo yapo, lakini sasa ningependa neno lako la mwisho la kumaliza juu ya haya ambayo tumeyazungumza hasa kuelekea katika sajili ambazo zinafuata na tetesi zilizopo, lakini lipi la kumalizia mchungaji?
Wachezaji wapewe muda. Tusiwasifie. Lingine ambalo mimi nataka watu waekae nayo kichwani. Washabiki wa Simba wa Yanga wataondoka na matarajio kwamba katoka Ufaransa. Na sasa akija akacheza chini under performance, watu hawatamuelewa. Na inawezekana kumbe angetulia ile under performance ile ile ingembeba kwamba ni mchezaji bora. Lakini matarajio kwamba huyu katoka Komoro bwana, akacheza kombe la dunia. Huyu katoka wapi? Katoka Ufaransa, ligi kubwa. Sasa wakacheza chini ya kiwango. Watu hawezi kuelewa.
Kwa watakuwa na matarajio makubwa, alafu alichokionyesha
Makubwa, alafu kinachokuja tofauti. Si unanielewa mpaka hivyo?
kusoma.
Yule bwana aliyetoka kwa Biringanya, sio anaitwa Biringanya, jina lake linasumbua. Yule aliyeondoka akaenda Rwanda, kwanza ligi 1.
Bigirimana.
Biringamana sijui. Umeona?
Bigirimana, Gael Bigirimana.
Matarajio ya watu wana Yanga alikuwa mkubwa kwamba katoka ligi namba ligi 1 Ufaransa. Anacheza hapo, mbona hivi wa ligi 1 huyu? Huyu wa ligi 1 huyu? Hapana, sio wa ligi 1 huyu bwana. Tumepigwa chaka. Kumbe ni mchezaji mzuri ila matarajio yalikuwa.
Mimi nikushukuru sana mchungaji.
Kwa hiyo mimi leo nimezungumza kiuchambuzi, sijataka kuzungumza ushabiki kwamba wachezaji waliokuja msiwekee matumaini makubwa hayo mpaka tuwaone viwanjani watupe kitu.
Sawa sawa. Ubarikiwe sana mchungaji.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana.